Nafikiri nipo katika majukumu ya Taifa Stars na akili zangu zote zipo kwenye Taifa Stars, lakini bado Singida kama mshauri bado nipo na naendelea kwa advise pale ambapo naona kuna kitu cha ku advise, najaribu na wao wanajaribu kuniuliza. Kwa hivyo nafikiri akili yangu yote sasa hivi kuhakikisha kwamba nashughulika na Taifa Stars. Nitakapopata muda baada ya kumaliza mashindano tutakuwa tuko free, naweza kwenda nikajaribu kwa support pale ambapo wamefika. Kwa hivyo hata program zote najaribu kuwapangia program, najaribu kuwaelezea, natizama mechi zao, naona weakness zao, najaribu ku advise, na ndio maana pia hawajafanya vibaya kiasi hicho, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri, lakini akili yangu yote kwanza kuhakikisha kwamba Taifa Stars tunapata nafasi ya kwenda Cameroon. Sasa hivi nafikiri kuna majukumu mengi ya timu ya taifa. Kama sasa hivi kuna senior team, kuna under 23 wanaingia kambini kesho kutwa. Na mechi mbili back to back, inaweza na Burundi, alafu nakuja kucheza nao nafikiri tarehe 20. Kwa hivyo nafikiri baada ya kumaliza mechi hii nafikiri naweza nikajiunga na wale kama kocha mkuu. Kwa hivyo nafikiri ni acha nimalize haya kwanza. Singida bado itakuwa ipo, ligi bado itakuwa endelea. Tukipata nafasi maliza mashindano ya utaifa tutarudi katika Singida. Ndio maana nasema hata advising na program zote nimejaribu na wajaribu kuwapangia. Kwa hivyo na tunawasiliana kila siku, sio tunawasiliana na viongozi nini kila siku, nini kinaendelea, nini najaribu kurekebisha. Kwa hivyo nafikiri bado nipo na kama ambavyo nimesema nikimaliza kwenye mashindano kitaifa, nafikiri fasi utaifa kwanza, so baadaye nitarudi kwenye club.